Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Badilika-tv? Mbilinge mbilinge za usajili zinaendelea pale Msimbazi. Niko na ndugu yangu Malaika. Malaika, habari yako? Malaika, sinaongea na wewe ndugu yangu, habari yako?
Labda nataka kuzungumzia nini?
Nataka tuzungumzie usajili unaoendelea pale Unyamani, Simba Sports Club.
Simba tufanye usajili.
Tena.
Simba hatufanye usajili. Simba tunarudisha, sawa, wale wachezaji ambao kwamba tuliwaondoa tunawarudisha. Watu waelewe. Huu sio usajili. Wewe unasema umefanya usajili kwa Clatous Chama.
Lakini kuna linyanda pale lipya limekuja.
Unasema usajili wa kibabage.
Hata Chama hafai.
Nachoka kabisa. Yaani sio afai, yani afai, afai, afai hata kwa kulumigia. Unajua neno kulumigia? Yaani Clatous Chama afai hata kwa kulumigia.
Kwa nini afai hata kwa kulumigia?
Sasa tunamchukuaje mchezaji ambaye ana miaka takriban 40 jamani?
Lakini unampata Luka Modric. Ana miaka 40.
Alafu Wapi?
anaupiga mwingi. Madrid pale kastaafu.
Yaani Luka Modric sasa hivi anacheza Real Madrid, anaingiza dakika 70 kwa sababu tayari ameshakuwa umri wake ushakuwa ni mkubwa. Mpira ni age, mpira sio performance ya mguuni. Unaweza kuwa na performance nzuri lakini age yako ikishaenda, huo ndo mpira wa miguu umeshakukimbia.
Kwa nataka kusema kwamba Clatous Chota Chama akiingia pale viunga vya Simba hawezi kuongeza chochote.
Yaani unajua kuna wakati mwingine mimi nashindwa hata niongee nini. Yaani kuna wakati mwingine yani hapa na jazba, moyo wangu umejaa jazba, sawa. Yaani nikijaribu kuangalia viongozi wa Simba, nikiwazumu katika macho yangu haya Mungu alionipa, yaani naona kabisa kwamba tuna viongozi ambao ni matakataka, matiputipu, tuna viongozi ambao yani kwamba ni useless kabisa yani. Yaani viongozi wa Simba wanatuonyesha kama ni watu ambao yani sijui elimu hawana, yani kama yani kwamba kusoma hawajui na kuona haoni na kusikia hawasikii. Yaani ni viongozi ambao wapo wapo tu.
Wapo kivipi wakati wanawasajilia wachezaji?
Ndugu zangu, ndugu mwandishi wa habari, mimi na yani kiukweli Simba mimi na mashaka makubwa sana. Acha leo niseme huyu goalkeeper ambaye wamemsajili Kasali, sio Kasali. Huyu goalkeeper juzi Ally Kamwe aliposti, alisema wanamleta goalkeeper anaitwa Kasali, watamtangaza muda sio mrefu, na ni kweli katangazwa leo. Kwa hiyo bado zimu likujualo ndilo sisi ambalo tunatumaliza pa Simba. Na hili zimu ni nani? Mbona viongozi wapo kimya, wametulia kama barafu iliyoganda?
Mambo yanazidi kutoka.
Alafu na mambo kila siku yanazidi kuvuja. Wanataka sisi mashabiki tuzungumze nini? Wanataka sisi kwamba tuendelee kuwafagilia Simba kweli? Hawatufagia viongozi.
Lakini si waliwaambia wao wenyewe kwamba ambaye ana moyo mgumu asiende uwanjani. Wameshawapa tahadhari kabisa.
Huyo aliyoongea huyo anatakiwa kapimwe akili. Na aliyoongea kauli hii nina mashaka makubwa sana. Ndio wale wale inawezekana watu ambao wamekimbia Mirembe. Na hiyo kauli alizungumza Ahmed Ally. Ahmed Ally muda umefika, anatakiwa tukampime akili. Inawezekana naye pia miongoni mwa vichaa ambao wamekimbia Mirembe naye pia yumo.
Lakini si alikuwa anawatetea na kuwapigania.
Unamtetea ni nani kamtetea? Unaposema alikuwa anatutetea kwa misingi ipi? Yeye anatimiza wajibu wake kwa sababu yeye yuko pale kwa ajili ya mshahara. Ahmed Ally hayupo Simba kwa ajili ya Simba, yupo kwa ajili ya mshahara.
Kwa hiyo tena.
Na ndio maana unakuta anazungumza anavyotaka yeye, anavyojisikia yeye, alafu anazungumza kwa dharau, kwa nyodo. Sio kwamba sisi hatuwezi kuzungumza kama anazungumza yeye. Sawa. Bali tunaona kwamba tukizungumza kama yeye, maana yake tunamsupport yeye. Ila mashabiki wa Simba, hebu naomba tuamke, tuamke. Mashabiki wa Simba wote nchi mzima, wale wafia timu ya klabu ya Simba. Simba sio Mangungu, Simba sio Magoli, Simba sio Mo. Simba ni klabu ya taasisi na taasisi ya wanachama, ndio wanachama wanapoona mashabiki. Niwaombe mashabiki wa Simba, niwaombe wanachama wa Simba, hamkeni, tuamke.
Simba inauzwa, Simba watu wanaenda kuisambaratisha. Na haya mimi nasema leo, ipo siku mtakuja nikumbuka hata kama nikiwa nimekufa. Wakati wa Simba, mashabiki wa Simba kuamka ni huu. Wenzetu ya Yanga wanakuwa na umoja. Kwa nini Simba hatuna umoja? Mangungu na wasiwasi anaubia na Yanga na Simba. Mangungu na mashaka sana katika ushabiki na upenzi wake. Mangungu atakuwa yule ni mtu ambaye ana mapenzi ya dhati na klabu ya Yanga.
Kuna mmoja wa shabiki ametoka hadharani na kusema kwamba kama inawezekana watu wakatoa hela kwa ajili ya usajili na wakaomba 10% ya usajili huo, inawezekana hata mishahara ya wachezaji wanaomba asilimia kadhaa, ndio maana wachezaji hawajitumi. Wewe una lipi la kuongea kuhusu hilo?
Kuna baadhi ya wachezaji mishahara yao ina shida. Sijakuelewa.
Wamesema hivi baadhi ya washabiki kwamba kama inawezekana kutolewa hela kwa ajili ya usajili na wakaomba 10%, jambo ambalo lilitokea kwa Okello wakati anasajiliwa, waliomba 10% ili wamsajili mchezaji. Je, inawezekana katika mishahara ya wachezaji ambao wapo Simba kuna asilimia ambazo viongozi wanaziomba kutoka kwa wachezaji wale, ndio maana wachezaji hawajitumi?
Wako sahihi. Hiyo huyo shabiki ambaye alizungumza yuko sahihi, wala simpingi 100% kwa 100. Mimi nikiwa malaika nazungumza kama malaika wa Simba. Wakati umefika mashabiki wote, na pia namjibu na huyo shabiki, wakati huu sio kuangalia masuala ya kifedha. Kwani masuala ya fedha tumeshaferi tayari. Na Mangungu alitangaza tarehe 5 ya mwezi wa kwanza mwaka 2026 ni maingizo mapya wanachama wapya. Leo ni tarehe 20, tunazungumza leo tarehe 20.
Siku 15 zimepita.
Takriban ya siku 15 zimepita, wapo kimya. Hakuna maingizo yote ya wanachama katika klabu ya Simba. Na hakuna process yote ambayo imefanyika. Na viongozi wote wapo kimya kama yani wametulia kama maji yapo kwenye mtungi. Si mwadhuri? Viongozi wametulia kama ziwa, yani kama ziwa limetulia. Maana yake nini? Kwa namjibu huyo mshabiki, viongozi wa Simba sio viongozi, hao ni takataka. Viongozi, huu muda umefika, namwambia huyo shabiki aliyosema hivyo na mashabiki wengine wote, tuamke, tuamke, tukemee vikali, tuungane kwa pamoja. Naombeni mashabiki wa Simba muniunge mkono, naomba muniunge mkono. Tarehe 29, tarehe 29 ya mwezi huu wa kwanza, twendeni, twendeni, twendeni tukamng'oe Mangungu, twendeni tukawang'oe viongozi wa Simba, watake wasitake. Mimi Malaika Simba naendeleza kuhamasisha maandamano ya amani. Maandamano haya yanawagusa wana Simba tu, sio watu wengine. Tuelewane vizuri, maana Watanzania wengi wana tabia ambazo za kurukia mada ambazo hazihusu. Tarehe 29 ya mwezi wa kwanza mimi natangaza maandamano, nasisitiza maandamano. Naomba watu wa Simba, na maandamano haya yanahusu watu wa Simba tu. Mshabiki mwenye mapenzi ya dhati na klabu ya Simba ndiye anapaswa kujumuika katika maandamano haya tarehe 29, siku ambayo maandamano yetu tunaanzia pale Kariakoo Msimbazi na tunaelekea makao makuu ya Simba ambayo ni Masaki. Lengo ni nini? Tunahakikisha lazima viongozi akina Mangungu wajiuzulu, watake wasitake. Na hii mimi naomba mashabiki wa Simba, ninawaomba sana, ninaomba sana mashabiki wote nchi mzima, matawi yote Tanzania mzima, hili swala natakiwa tusimame, tukemee, muniunge mkono. Maana palipofikia tuseme ni basi, tukiwa wavumilivu, ninasema tukiendelea kuwa wavumilivu, haki lai. Mimi nawaambia watu wa Simba, klabu yetu ya Simba inaenda kupoteza mvuto wa kila kitu. Wazaburi watakimbia. Hakuna mzaburi ambaye atakaa kwenye klabu ambayo haifanyi vizuri. Mmeona mfano mzuri, kuna hii hawa nani hawa su APR su APR sawa. Tumeona nao pia wameandamana, wanachama wao wameandamana, mashabiki, baada kuona mwendelezo mbaya wa klabu zao. Kwa hiyo na sisi Simba tuamke, ni klabu kubwa Simba, namba 5 barani Afrika. Hatuna muda mwingine, tunaenda kusale na hao Mtibwa. Sawa. Leo hii tunafungwa na Azam goli 2, tunafungwa na Azam mara 2 mfululizo. Azam leo ametoa sare.
Fountain Gate.
Na Fountain Gate. Yani who are you? Si niseme who are you? Yani sielewi niseme nini. Niwaombe mashabiki wa Simba, serious, niko serious. Mashabiki wa Simba, wakati umefika. Hamkeni, hamkeni, hamkeni. Tarehe 29 twendeni, tuamkeni wote, matawi yote nchi mzima. Twendeni tuandamane, twendeni makao makuu ya Simba tukamuondoe Mangungu na wajumbe wake wote, hawatufai watangamia Simba yetu. Huu sio muda kulala tena. Wanasema ukicheka na nyani tutavuna mabua. Ninawaambia mashabiki wa Simba, ninawaomba mashabiki wa Simba, huyu nyani tukiendelea kucheka naye, huyu nyani tukiendelea kucheka naye, wallahi wabillahi, Mwenyezi Mungu ni shahidi kwa kauli ninayozungumza, tutaambulia mabua. Tutaenda shambani tutakuta kwamba mahindi yote yamekwisha.
Na hivi taarifa tulizopata hivi punde ni kwamba Mwamba Lusaka ndani ya jezi ya Msimbazi Simba Sports Club.
Si ndio hayo ambayo nimezungumza? Na maana nimwambia.